Ni wakati mwingine tena kukujuza habari za michezo ambazo zinafanya vizuri kwa sasa hivi Bongo Tanzania. Kubwa zaidi sasa hivi ni kuelekea kwenye harakati za usajili ambapo majiant wa Tanzania, anazungumzia Yanga na Simba, wameshaanza kuonyesha makeke yao ni sehemu gani wanataka saini za wachezaji wa kufanya nao kazi msimu ujao. Sasa hii ni kubwa zaidi kwa timu ya wananchi Yanga Africa kutokana na tetesi za kumsajili mmoja kati ya kiungo fundi kwelikweli katika bara la Afrika, mchezaji ambaye ameshafanya vitu vingi vikubwa katika ligi ya Afrika ya Kusini, raia wa Zimbabwe. Baadhi ya vyombo vya habari nchini Afrika Kusini vimeripoti kuwa klabu ya Yanga imeonyesha nia ya kumsajili nyota wa Kaizer Chiefs, lakini tayari amestaafu kuitumikia timu ya taifa ya Zimbabwe KHAMA BILLIANT. Huyo ni mchezaji ambaye anaichezea Kaizer Chiefs, lakini kwenye timu ya taifa ya Zimbabwe amestaafu kama Billiant. Mmoja kati ya wachezaji hodari ambao wamefanya makubwa kwenye timu ya taifa ya Zimbabwe, lakini pia wamefanya mengi zaidi kwenye ligi ya Afrika Kusini. Hii ni baada ya interview ya rais wa Yanga na kituo cha redio ambayo yuko hapo Johannesburg, rais wa Yanga Kasmili, ambapo alifanya na mtangazaji mkubwa wa Afrika Kusini. Alikuwa anataka kufahamu mambo mengi ikiwepo pamoja na Yanga ilivyojiendesha na mafanikio inayoyapata hadi sasa. Miongoni mwa mazungumzo ambayo waliongea ni suala la Yanga kuhusishwa kutaka kumsajili mchezaji huyo ambaye nimekutajia KHAMA BILLIANT, na tayari imethibitishwa kuwa Yanga ina nia ya kumsajili mchezaji huyo. Ni winga ambaye amefanya vizuri nchini Afrika Kusini kama nilivyotoka kusema, akiwa na klabu kadhaa ikiwemo Mamelodi Sundowns, lakini pia kwa sasa anaitumikia Kaizer Chiefs. Ni mchezaji mkubwa mno Afrika. Brilliant ana miaka 32, ambapo ikifika Agosti mwaka huu anaingiza miaka 33. Ni rais wa Yanga huyo anamtaka fundi Brilliant, moja kati ya mchezaji hodari kwelikweli, na Yanga wanataka kuboresha sehemu ya kiungo, wanataka kuiboresha, na ndio maana pia wakaona watue kwa mwamba huyo na wasiondoke patupu Afrika ya Kusini, kwa sababu Afrika ya Kusini ni moja kati ya nchi ambayo wanacheza wachezaji wakubwa kwelikweli, wachezaji ambao ni wakubwa. Kwa hiyo Brilliant ni moja kati ya mchezaji ambaye pengine dirisha kubwa la usajili litakapofunguliwa tutakuja kumuona mwamba huyo. Huyo ni mwamba kwelikweli ambaye historia yake zile kubwa, amecheza Cape Town Spurs mwaka 2010 mpaka mwaka 2021 na 11. Lakini kabla ya kwenda Cape Town alianza soka lake kwenye kituo kinaitwa Central Africa Famous Society Unity. Ni moja kati ya sehemu ambayo alianzia soka mwaka 2009 mpaka mwaka 2010, lakini baadaye akatimkia Cape Town Spurs mwaka 2010 mpaka mwaka 2011 kabla ya Mamelodi Sundowns kumtaka mwaka 2013 mpaka mwaka 2014 akitumikia kikosi hicho. Baadaye akapita pita huko kwenye baadhi ya vilabu vingine, lakini baadaye akatimkia Kaizer Chiefs 2018 19 mpaka tunavyozungumzia mwamba huyo yuko hapo katika kikosi cha Kaizer Chiefs. Nadhani mashabiki wa mnyama Simba wanamjua vizuri mwamba huyo. Ni mwamba kwelikweli, mmoja kati ya viungo fundi kwelikweli katika bara la Afrika, na Yanga wameona wamsajili. Hata rais wa Yanga amekwambia kwamba ni mchezaji ambaye walitamani kumsajili. Yaani inaonyesha ya kwamba Yanga walikuwa na nia ya kumsajili kama Brilliant muda mrefu sana kabla hata msimu huo, na ndio maana hata president wa Yanga Africans Kasmili Engineer anakwambia kwamba walitamani kumsajili mchezaji huyo, lakini kikubwa zaidi mtu unaweza ukashangaa umri wake vipi. Huyu jamaa amezaliwa mwaka 1990.
Mwaka 1990 ndipo mwamba huyu alizaliwa na mpaka sasa hivi ana miaka 32, 32. Kwa maana hiyo alizaliwa August. Kwa maana hiyo ikifika August mwaka huu 2023, bado miezi kadhaa hapa mbele atakuwa anatimiza miaka 33. Yanga wanataka huduma yake. Kuna kitu gani wamekiona huyu mwamba? Kwa sababu kwa soka la sasa hivi kwa umri ambao yuko naye, amezaliwa August 19, lakini amezaliwa Harare, Zimbabwe. Ni mwanandoa, ameoa huyu jamaa. Timu ya sasa Kaizer Chiefs, kiungo namba 11, tuzo ya CAF, African Finest anayo. Wazazi wake anaitwa, baba yake anaitwa Mustafa Billiant na Rosa Billiant. Ndugu yake anaitwa Prince Tom. Bana, huyo ni mchezaji ambaye kwa sasa hivi wananchi watakuwa macho kweli kumfuatilia, na sasa hivi wananchi nahisi watapita kila engo kuhakikisha ya kwamba wanamfahamu vizuri huyo mwamba ambaye wananchi wanataka huduma yake. Yanga ya sasa hivi inaonekana ya kwamba inajikita kujisawazisha kila engo, na kwa sasa hivi tunajua ya kwamba wako katika hatua nzuri ya michuano ya kimataifa, na moja kati ya ligi bora sana Afrika ni ligi ya Afrika Kusini. Mchezaji akiwa katika ligi ya Afrika Kusini afu umuone umsikie anataka kucheza kwenye ligi kama ya Tanzania, ujue huyo mchezaji pia ameona kitu kikubwa sana kwenye ligi ya Tanzania. Simba, Yanga zinafanya vizuri sana kimataifa. Sasa hivi ligi ya Tanzania ni moja kati ya ligi tano bora Afrika. Hata South Africa wanastuka wakiona Simba, Yanga na ligi inavyozidi wanastuka, unaona vipi hii? Na sasa hivi kuna timu kama Singida Big Stars pamoja na Azam zinafanya vizuri, huenda mwakani Tanzania tena ikaingiza timu nne, klabu nne kwenye michuano ya kimataifa ya virabu barani Afrika. Kwa hiyo wachezaji wakubwa wanatamani kuja kucheza ligi Tanzania, ambapo pia ni ligi kubwa kwa sasa hivi. Kama leo nimesikia story ya Michael Sarpong ambaye aliondoka katika timu ya wananchi, lakini pia kwa hana msimu mzuri sana katika timu ya wananchi. Yeye anatamani tena kurudi Tanzania, tena sio kurudi Yanga alipo aliondoka, anatamani kuja kucheza klabu yoyote. Kwa hiyo ni watu ambao wameshaona tayari ligi ni kubwa, kwa hiyo anatamani klabu yoyote kuja kuitumikia Tanzania. Bwana mfuatiliaji wa Battle TV, hizo ni moja kati ya vitu ambavyo vina make headline sana kwa sasa hivi kuhusiana na swala hilo la KHAMA BILLIANT kutaka kuja kujiunga na timu ya wananchi, na rais wa Yanga Kasmiri Engineer amethibitisha kwenye interview ambayo ameizungumza pale Afrika Kusini, interview ya radio ambayo ameizungumza kwamba wanatamani na wanataka kumsaini mchezaji huyo kiungo raia wa Zimbabwe ambaye kwa sasa hivi timu ya taifa amestaafu, lakini kwenye ngazi ya klabu bado anaitumikia Kaizer Chiefs. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo, lakini kikubwa zaidi acha komenti yako kwa sababu ndio mwanzo tunaanza, kuna vingi zaidi.